Na Ramadhan Hamza Chande kuwa mshindi wa kiti cha ujumbe wa Baraza la Wawakilishi wa jimbo hili la Jang'ombe.
Ramadhani Hamza Chande ashinda uchaguzi mdogo Jang'ombe, Zanzibar. Baadhi ya madiwani Geita wasusia kikao wadai kuzuiwa kuchangia mjadala wa ujenzi wa hospitali ya wilaya. Na moja kwa moja taarifa yetu ya habari leo hii tunaanzia huko Zanzibar ambapo tume ya uchaguzi wilaya ya Mjini imemtangaza Ramadhani Hamza Chande kuwa mshindi wa nafasi ya uwakilishi katika jimbo la Jang'ombe baada ya kupata kura 6581 sawa na asilimia 90.5 kati ya kura 7274 zilizopigwa. Mgombea wa SCUF Mtumwa Ambari amepata kura 172 sawa na asilimia 2.4, huku mgombea wa Ada Tadea Sabri Ramadhani akipata kura 181 sawa na asilimia 1.8. Mtumwa Saidi anatuarifu zaidi.
Mara baada ya kukamilika kwa taratibu za uchaguzi katika jimbo la Jang'ombe, hatimaye tume ya uchaguzi wilaya Mjini imetangaza matokeo ya jumla ya jimbo hili.
Mgombea wa chama AFP kapata kura 58 ambayo sawasawa na asilimia 0.8. Ada Tadea amepata kura 131 ambayo sawa na asilimia 1.8. Mgombea wa CCK kapata kura 73 ambayo sawa na asilimia 1.0. Mgombea wa CUF amepata kura 172 sawa sawa na asilimia 2.4. Mgombea wa chama cha DP kapata kura 73 sawa sawa na asilimia 1. Mgombea wa chama cha NRA amepata kura 62 sawa sawa na asilimia 0.9. Mgombea wa chama cha SAU amepata kura 53 sawa sawa na asilimia 0.7, na mgombea wa chama cha TLP amepata kura 71 sawa sawa na asilimia 1.
Taratibu za kisheria za kikazi zifuate, ifike siku ya kuapishwa. Na nawashukuru pia vyama vya upinzani walioshiriki wenzangu kwa kutimiza haki yao ya kidemokrasia. Fikiri sina
Baada ya kuapishwa, vipaumbele vyako ni vipi kwa sasa unafikiria zaidi?
vipaumbele vyangu, hii narudia tena kila siku, vipaumbele vyangu kwanza ni ilani ya uchaguzi. Yaani mimi nafuata ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Sisi kama wadau wa vyama, wadau wa vyama ndio wanaoshiriki uchaguzi. Wanaposhiriki uchaguzi wanapata haki zote za uchaguzi kwa mujibu wa sheria. Tunaiomba tume, utakapokuja uchaguzi kwa mujibu wa demokrasia ya Tanzania na Zanzibar, tufahamu kwamba wanaofanyiwa uchaguzi ni Wazanzibari au ni Watanzania. Wapewe haki wanayostahiki kupewa wanapomchagua mgombea wa chama chochote.
Hatimaye zoezi la uchaguzi limekamilika katika jimbo la Jang'ombe na mgombea kupatikana wa Chama cha Mapinduzi ambaye ameshinda kura 6581 sawa na asilimia 90.5, ambapo wagombea wa vyama vingine walioshiriki uchaguzi huu wamepongeza juhudi za tume ya uchaguzi Zanzibar kwa kuonyesha uchaguzi wa salama na wa haki. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, AzamNews.
Uchaguzi huo wa Jang'ombe umewashirikisha wagombea kutoka vyama 9 ambapo wapiga kura zaidi ya 11,000 wamepiga kura kwenye uchaguzi huo. Uchaguzi huo umekuja kufuatia kufukuzwa wanachama wa CCM kwa aliyekuwa mwakilishi wa jimbo la Jang'ombe Abdalla Maulid Diwani na kupoteza sifa ya uwakilishi kwenye jimbo la Jang'ombe. Awali Mtumwa Saidi alishuhudia upigaji kura na kuandaa taarifa hii kabla ya matokeo.
Licha ya kunyesha mvua ya hapa na pale katika vituo vya kupiga kura katika jimbo la Jang'ombe, lakini wananchi wa jimbo hilo wameendelea kujitokeza na kupiga kura kumchagua mwakilishi wao katika jimbo hili. Mapema asubuhi vituo vya kupiga kura vimefunguliwa kuashiria zoezi la upigaji wa kura kuanza, ambapo hali ya utulivu na usalama umeimarishwa katika vituo mbalimbali.
Uchaguzi nauona ni mzuri, hauna vurugu, hakuna kitu chochote kibaya kinachofanya tusiweze kuja kwenye huu uchaguzi. Uchaguzi uko huru, hauna tatizo lolote, hauna vishindo wala hamna chochote. Yaani tuko huru na jimbo letu, tuko huru na shehia yetu, tunafanya kitu cha uzalendo kabisa.
Sie tunachoomba yale aliyoacha yule mheshimiwa azidi kuendeleza, kwa sababu mazuri tu yapo, lakini tunategemea naye afate na atekeleze ilani ya chama Kinachokuweko kwa kuwasaidia wananchi wote bila itikadi zao kujali, ili kuleta maendeleo kwa wananchi wote.
Nimejaribu kutembelea katika vituo mbalimbali, nimekuta vituo vimetulia, watu wanakuja kupiga kura kwa amani, na zuri zaidi kwamba mawakala wote wa vyama vyote walioamua kushiriki basi wametulia. Nimewakuta CUF, nimewakuta CCM, nimewakuta SAU na vyama vingine vidogo vidogo pia vimeshiriki, na watu wamekaa wanafuata taratibu zote.
Katika hatua nyingine, aliyekuwa mwakilishi wa jimbo hilo Abdallah Diwani naye amejitokeza kupiga kura, ambapo kura yake imepigwa kwa niaba yake na katibu wa CCM wilaya mjini Fatma Shomari.
Zoezi naona linaendelea vizuri kwa sababu nimetembelea vituo mbalimbali kabla ya kufika hapa. Nilipanga kupiga hapa kura saa 4 kamili na kabla ya hapo nilitembelea vituo vingine. Naona mwamko mzuri, watu wameitikia, lakini linalonifurahisha zaidi hali ya amani na utulivu katika vituo vyetu, hakuna fujo.
Mimi nashukuru Mungu la kwanza kwa leo, siku ya leo ni mzima. Matokeo yote nitakayotokezea nitayachukua.
Matokeo nitayapokea yatavotoka, kwa sababu tume naiamini. Kwa hiyo nitayapokea matokeo yatavotoka, ndio hivyo hivyo, ila najiamini tu mpaka sasa hivi kwa wapiga kura wangu nilowapitia na kila ninompigia tayari kashatoka. Kwa hiyo uhakika wa kushinda 55% mpaka sasa hivi ninao.
Nimekuja kupiga kura na mimi bado still bila kutaka tochi wala nini, nimepiga kura kule na kwa kupenda. Pamoja na yote yalitokezea hayo, mimi bado ni muumini wa CCM. Hakuna mjadala katika hicho na hakuna mtu akunitoa CCM.
Kwa upande wake, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Jang'ombe Mwanapili Hamisi amesema wananchi wamejitokeza kikamilifu kutumia haki yao kidemokrasia, huku kamati ya ulinzi na usalama ikisisitiza kufuatwa kwa sheria wakati wote wa kipindi cha uchaguzi.
Wananchi watarajie kupata matokeo yao ya mwakilishi ambayo wamemchagua leo. Tutajitahidi itakuwa ni leo kwenye kuanzia saa 11 na kuendelea hapo. Tutafanya majumuisho katika skuli ya sekondari pale ya Jang'ombe. Kwa hiyo wawe watulivu, watu wache tufanye kazi zetu.
Sisi tumejipanga kwa hatua ya tatu ambayo ni kutangaza matokeo. Matokeo yatatangazwa, mshindi atakuwa mshindi, aliyeshindwa atakuwa ameshindwa. Nachotaka kusema ni kwamba endapo kama hujaridhika, ukishindwa, kama hujaridhika, usiingie mtaani. Ukiingia mtaani unatuchokoza sisi au unachokoza vyombo vya ulinzi na usalama. Tutakutana na wewe, tutakuchukulia hatua zote za kisheria.
Zoezi la kupigwa kura katika jimbo la Jang'ombe limefungwa rasmi katika vituo 37.
Madiwani 28 kati ya 50 wa Chama cha Mapinduzi wa halmashauri ya wilaya Geita wanaotoka kwenye kata zilizopo jimbo la Busanda wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo Hadija Said amesusia kikao hicho cha baraza la madiwani kilichokuwa kikiendelea leo, huku baadhi ya madiwani wakimtuhumu mwenyekiti Elisha Lupuga kutumia jeshi la polisi kuwazuia wasitumie mamlaka yao kujadili hoja ya wapi hospitali ya wilaya ijengwe kati ya jimbo la Busanda na jimbo la Geita. Hatua hiyo imekuja baada ya diwani wa kata ya Katoro Eric Kigongo kutoa hoja ya kujadili ajenda hiyo iliyolenga kutoa maamuzi ya wapi hospitali hiyo ijengwe kwa kuzingatia vigezo vya kuwepo kwa huduma hiyo katika eneo husika. Esther Sumira anatuarifu zaidi.
Awali madiwani hao walijadili jambo hilo ambalo halikufikia mwafaka, ambapo mwenyekiti aliahidi kuitisha baraza maalum kujadili ajenda hiyo, lakini halikuitishwa na badala yake hii leo wameshangazwa na kitendo cha kusomewa waraka wenye maamuzi ya kujenga hospitali hiyo katika kata ya Nzera, jimbo la Geita, waraka uliotolewa na katibu tawala mkoa wa Geita.
Ni kwa nini baraza la madiwani halijajadili kwamba hospitali ya wilaya itajengwa wapi? Lakini pia tayari tumeshapewa maelekezo hospitali ya wilaya itajengwa Nzera. Kwa hiyo ndio maana waheshimiwa madiwani wa jimbo la Busanda tumeshindwa kuwa na imani na kuona kwamba hatujatendewa haki kwa sababu hatujalijadili swala la kujenga hospitali ya wilaya.
Lakini kwa takwimu halisi, serikali inapotenga bajeti, lengo ni kupeleka bajeti sehemu husika ambako kuna watu wengi. Ukiangalia jimbo la Busanda lina zaidi ya watu 800,000. Angalia jimbo la Nzera lina watu 300,000. Lakini acha hiyo, nenda kwa DMO, angalia takwimu za wazazi wanaojifungua kwa mwezi. Hospitali ya Katoro ambayo ina hadhi ya hospitali, kwa mwezi wazazi wanaojifungua ni zaidi ya 750. Lakini huku Nzera ni zaidi ya kina mama wanaojifungua 300. Kwa hiyo hapo unaangalia wapi nitakiwa ipelekwe huduma ya msingi. Ni sehemu aliko watu wengi au sehemu aliko mwenyekiti wa halmashauri?
Kilichonishtua ni kumuona bwana mmoja akiwa na kisu ambapo anaingia kwenye baraza la madiwani.
Sasa kama ni haki iko hivyo, tunashindwa kuelewa kwamba inakuwaje wengine wanakuja na visu.
Madiwani hao baada ya kutoka kwenye kikao cha baraza la madiwani waliandamana hadi ofisi ya CCM mkoa wa Geita kuleta malalamiko yao.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Geita, lakini pia mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Geita hawakutenda haki kwa madiwani wa halmashauri hiyo, haki yao ya kujadili hilo jambo ambalo lilikuwa mbele yao. Rasi ameelekezwa kwamba wiki ijayo aelekeze mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Geita pamoja na mwenyekiti wa halmashauri waitishe kikao cha baraza la madiwani ili madiwani waweze kupata haki yao sasa ya kujadili jambo hili.
Kwanza mwenyekiti alitoa ufafanuzi kwa mujibu wa sheria kwamba kama kungekuwa na agenda ya kujadiliwa, wanayo maelekezo kupitia kanuni zao, ambapo waheshimiwa madiwani wanaweza kuomba mkutano wa baraza maalum kwa kuandika kwa mkurugenzi mtendaji na kuweza kujibiwa katika muda wa kipindi cha siku 7.
Kutokana na sakata hilo, madiwani hao wamekosa imani na mwenyekiti wa halmashauri hiyo ambaye anatoka jimbo la Geita, kata ya Bugulula, na kumwomba waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo kuingilia kati. Esther Sumira, AzamNews.
Serikali kupitia msimamizi wa mradi wa mabasi yaendayo haraka imesema imeongeza mabasi hayo na kufikia zaidi ya 300 ifikapo mwakani mwezi wa tatu baada ya kumalizika kipindi cha mpito na kupatikana mtoa huduma wa pili ili kumaliza changamoto iliyopo kwa sasa ya uhaba ambayo inasababisha msongamano. Akizungumza na AzamNews, meneja wa uhusiano wa DART William Gatambi amesema wako katika hatua za mwisho za kupatikana kwa mtoa huduma huyo ambaye atakuja kusaidiana na wa sasa, huku wakiwataka wananchi kwa ujumla wanaotaka kutumia usafiri huo kuwahi katika vituo, kwani kuchelewa kwao ni sababu ya msongamano unaoonekana.
Kwa sababu ya kuanzisha muda wa mpito ambayo haikuwa huduma kamili, ndio maana unaona mabasi machache 140. Tena 140 yafanye kazi tu kwenye sehemu ambazo zimejengwa miundombinu kuacha njia mlisho. Kwa hiyo serikali kwa kuanza huduma kamili mwezi wa tatu tutakuwa tumeshampata mtoa huduma wa pili ambaye ataungana na huyu aliyepo. Lakini tulipoanza huduma ya mpito kutumia mabasi ya DART, watu wenyewe waligundua kwamba akiondoka kule Kimara kwenda mjini labda anatumia dakika 40. Kwa hiyo anajikuta kama alianza saa 11 anakuta kule amefika saa 11:30 mjini. Na shida hiyo tumeona kwamba imesababisha sasa watu wengi wakutane Kimara muda ule ule saa 12 au saa 1:30.
Ni meneja uhusiano wa DART William Gatambi. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari na hapa jijini Dar es Salaam, balozi wa India nchini Tanzania Sandip Ari ametumia siku ya kumbukumbu ya miaka 150 ya muasisi wa harakati za uhuru wa nchi ya India na mtetezi wa haki za binadamu Mahatma Gandhi kuhimiza Watanzania kutunza mazingira. Mapema asubuhi, Balozi Sandip Ari amejumuika na raia wenye asili ya India kufanya usafi wa barabara ya mtaa wa Zanaki, Dar es Salaam, huku akiwataka Watanzania kujenga dhamira ya kutoharibu mazingira.
The message and the consciousness for cleanliness, awareness towards cleanliness is a bigger mission than just cleaning this road, because these missions are like once in a while missions.
Utoaji wa taarifa na dhamira ya usafi. Unajua, ufahamu kwenye masuala ya usafi ni ujumbe mkubwa zaidi tu ya kufanya usafi wa barabara hii, kwa sababu lengo ni kufanya ambao nao hufanywa mara moja moja kwa kufanya usafi eneo dogo.
So you do clean in small parts. So I think that's a small vision, but the bigger vision is that people should know that we should keep places clean.
Hivyo nadhani ni lengo dogo, ila lengo kubwa ni kufahamisha watu, kufahamu tunapaswa kujua jukumu la kusafisha, na hii inapaswa kutusukuma iwe dhamira kwenye akili za watu.
When we see something dirty, we should take an initiative and try to go and do that. So driving that into the consciousness, into the mind of the people, that I think is a bigger objective. And the consciousness for cleanliness, awareness towards cleanliness is a mind of the people.
Nadhani ndio dhima kuu.
That I think is a bigger objective.
Mahatma Gandhi, na ndiye alikuwa ni kiongozi wa awali kabisa aliyekuwa anatuambia kwamba jamani, kila mmoja ahakikishe roho yake iwe safi na imani yake iwe safi na maeneo yake yawe safi.
Naam, tukielekea huko nchini Uganda, orodha ya watu wanaotishiwa kuuawa imezusha hali ya wasiwasi, kwani siku za karibuni watu kadha wakiwemo maafisa wa ngazi za juu ndani ya serikali wameuawa baada ya kuonekana katika orodha kama hizo. Kasim Kaira anatueleza zaidi.
Machozi ya mtu mzima kisha mwanamume hayatoki karibu. Huyu ni Saddam Rashid Lukwago, mganga maarufu wa mitishamba. Hospitali amezingirwa na wake zake watatu baada ya kupigwa presha na kukimbizwa hospitali.
Tegeeza nti emabegako ab'ebyokwerinda okumukubira abasirikale abatasasulira kubanga.
Chanzo Ni nambari 9 kwenye waraka mpya unaoorodhesha watu wanaowindwa na ambao wameahidiwa kuuawa. Chanzo cha orodha hii hakijulikani. Kisicho na shaka ni kwamba siku zilizopita baadhi ya watu walioahidiwa kuuliwa waliuliwa. Orodha hii ina watu 16 wanaolengwa sasa, na tofauti na awali, orodha hii imegusa watu wa aina nyingi na hivyo kusambaza hali ya hofu hasa kwa wanaotajwa. Mmoja kati ya walio kwenye orodha hii ni mbunge Bobi Wine, mbunge wa Kawempe Kusini Mubaraka Munyagwa, mbunge wa Rubaga Kaskazini Moses Kasibante, mbunge wa manisipaa ya Ntungamo Gerard Karuhanga, Lord Mayor wa Kampala Erias Lukwago na waziri wa Kampala Betty Namisango Kamya. Orodha hii pia ina viongozi wa kidini wakiwemo mtoto wa familia ya ufalme wa Buganda Kasim Nakibinge na naibu mufti Sheikh Chibate. Maafisa wa polisi pia hawakuachwa. Naibu msemaji wa polisi Patrick Onyango na aliyekuwa mkuu wa Kampala Kusini Siraji Bakaleke nao wanatajwa. Waziri mkuu katika ufalme wa Buganda Peter Mayiga naye hakuachwa nyuma. Ayo waziri Betty Kamya na hata kamanda wa polisi Siraji Bakaleke kusikia wanahofia maisha yao. Je, kwa mtu wa kawaida itakuwaje?
That someone should want to wish you dead and even take the trouble to write a list.
Ugandans, pray for me. Muslims, Christians, men and women of Uganda, pray for me. My life, I'm not safe.
That we protect them, but we equally ask them to be conscious of their personal security and safety, report anything suspicious.
Polisi inasema inachunguza chanzo cha tishio hili, ila pia inaomba wahusika kuwa makini na kuripoti kwa polisi kitu chochote wanachoona kisicho cha kawaida. Kumekuwa na vitendo endelevu vya usalama mdogo na watu wengi wameanza kukosa imani kwa serikali kwamba licha ya kuwa imetoa ahadi kwamba itadhibiti usalama, watu wameendelea kuuawa katika njia ya kutisha. Shida ni kwamba orodha kama hizi zinapotoka, watu ambao wameweka kwenye orodha wanaendelea na kuuawa licha ya kuwa serikali yenyewe imejulishwa kwamba watu hawa wako hatarini. Hii imepunguza imani kiasi kwa ahadi za serikali. Kasim Kaira, AzamNews, nikiwa hapa Kampala.
Naam, na sasa tuungane na Jamal Hashim katika utabiri wa hali ya hewa.
Asante sana Rose Mrutu, hakika ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia hivi sasa, na nimeambiwa tu na ndugu zangu Unguja huko kwamba sasa hivi hali ya bahari ni shwari kabisa, na kweli ni shwari, na hivyo basi wanatoka Unguja na kuja Dar es Salaam pasipokuwa na bughudha kabisa. Hali hii vile vile imejidhihirisha usiku huu kutokana na mawimbi kuwa nyuzi yakiwa na kilomita 20 kwa saa. Upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea mashariki na kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kaskazini ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari kwa ujumla kama nilivyokuambia ni mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bughudha kwa wale wanaofanya shughuli za uvuvi na hali kadhalika wanaosafiri usiku, isipokuwa tu sasa maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo yote haya usiku huu mvua itanyesha katika baadhi ya maeneo. Hali kadhalika maeneo ya pwani ya kaskazini itanyesha, isipokuwa katika jiji la Dar es Salaam hapatakuwa na mvua usiku huu. Ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia tu ngurumo za radi zitasikika hasa katika mji wa Bukoba hapa Mwanza pamoja na Musoma na hali kadhalika hapa mji wa Kigoma na Sumbawanga. Maeneo mengine yaliyobakia usiku huu yatakuwa na hali ya ukavu kabisa. Lakini hapo kesho sasa maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam hapa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Hali hii vile vile tukitarajia katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, hali ya mawingu kiasi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua ziambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote haya, isipokuwa katika mji wa Shinyanga tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, isipokuwa hapa hali ya ujoto joto inatarajiwa nyuzi joto 31 katika mji wa Shinyanga. Magharibi mwa nchi yetu sasa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua ziambatana na ngurumo za radi katika mji wa Kigoma, huku maeneo mengine yaliyobakia yatakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu pale Dodoma, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, hali hii vile vile tukitarajia katika mji wa Morogoro na nyuzi joto 31 tunatarajia kuwa na hali ya ujoto joto fulani hivi katika mji wa Morogoro. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu, Tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto, isipokuwa hapa katika mji wa Mbeya hapa tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi fulani. Sasa wale wanaotoka Unguja kuja maeneo haya wanaweza wakavaa nguo fulani hivi za kujistiri na hali ya ubaridi. Na sasa basi tumalizie pwani ya kusini, miji ya Lindi na Mtwara. Maeneo haya hapa tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, isipokuwa katika mji wa Mtwara, ndugu yangu, patakuwa na hali ya ujoto fulani hivi, nyuzi joto 33. Hivyo unashauriwa kunywa maji mara kwa mara ili kuendana na hali hiyo. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Nami ni Jabal Hashim, nikwambie tu alamsiki, nikurejeshe kwake Rose Mrutu kwa ajili ya kumalizia habari. Asante.
Naam, kabla ya kuhitimisha habari wikendi usiku huu, tujikumbushe tu kwa muktasari.
Na Ramadhan Hamza Chande kuwa mshindi wa kiti cha ujumbe wa baraza la wawakilishi wa jimbo hili la Jang'ombe.
Ramadhan Hamza Chande ashinda uchaguzi mdogo Jang'ombe, Zanzibar. Baadhi ya madiwani Geita wasusia kikao, wadai kuzuiwa kuchangia mjadala wa ujenzi wa hospitali ya wilaya. Naam, shukrani sana kwa kuwa nami katika habari wikendi usiku huu. Nikutakie tu usiku mwema. Naitwa Rose Mrutu.